Oya oya msee.
Waya, twende.
Eh, tuende tuende tuende.
Haya.
Rada rada.
Hey, safi sana, inakuwaje?
Kwa fiti. Mimi niko BM.
Aha.
Sina mambo. Eh, tulia tu lakini long time hatujaangusha kipindi.
Ah, a long time manze.
Aje sasa nashinda tulipotelea wapi?
Bana jo, eh.
Kwani Iran walituguza ni?
Man.
Lakini tulia tu. We are back.
Eh.
Eh, kama subscribe hapo.
Mafans wamekuwa wakiuliza jo ni aje siku hizi hamfanyi kipindi, inakuwaje?
Aha.
Eh, nikaambia tuko bado likizo kidogo.
Mhm, mhm. Eh, ndio sasa.
Eh, so tumerudi sasa.
Ah, na ubaya sasa hapa.
Eh, sahii ni kuenda kuenda kabisa man.
Kuangusha kuangusha ni kwenda kuenda. Eh.
Eh,
Sasa msee, hii story ya Ruto na cheki aje.
niambie.
Amefanya kitu.
Eh,
Unajua hata hiyo ndio kitu hata nilikuwa nafikiria nasema enyewe huyu msee saa zingine naonanga nikaa anafanya kitu.
mm.
Lakini hatumpendi. Tulikuja tu tuka
Kitu gani? Mi sionangi kitu anafanya.
Sasa ana imagine since in my 40 years stadium sijaijengwa.
Mm.
Niliona stadium na yeye akijenga.
Eh, by the way ni kweli
Na hata at least Mdongisha stadium.
for the longest day on, oh yeah, mi niliwitness Machakos County ikijengwa. Hiyo inaitwa Kenyatta Stadium.
Kuna stadium Machakos.
Inaitwa hivyo, I think so.
Kenyatta Stadium.
Si ndo sometime back ilikuwa home ground ya Gor Mahia.
Ah, aya, aya, hata sikuwa najua.
Yeah. Mm.
Aya. So yeah, mi hii ndio stadi ya kwanza nimeona. At least na imeanza na progress inakuanga hapo, lazima kuja tudunge kidogo, tuambie si mnacheki kazi.
Mm. Yeah.
Pia mabridge, mabarabara.
Though iko na lots of controversies cause ukiconsider pesa imemwagwa hapo jo.
Sasa hiyo ndio shida ati hiyo do hakuna study expensive kama hiyo.
Mm. Yeah, ni expensive sana.
Hiyo ndio the most expensive.
Hiyo ingetujengea kitu kama Old Trafford.
Eh, tungekuwa na stadium moja yenye ni moto.
Eh, moto sana.
Yenye lakini man do
Mm. The only thing na feel ikikam ni mse ni cost of living.
na imepanda.
Imepanda sahii, imechekicheki wasa akisema Kenya imekuwa place like every day you have to spend 1,000. Because like spend thou per day, I mean in a day, the following day una spend 1700.
Oh, by the way, shit.
Lazima tuita ukitoka tu home na thao, kwanza ukikosa kucheza fiti utaingia Fuliza.
So lazima tu itatoka hiyo dhao. Eh. By the way, ni chika vida fulani msee kwa mata kiteta. Tunatoka home na dhao, unarudi na fuliza.
Yeah, bana.
Ah, hii economy ni mbaya.
So economy imekuwa mbaya.
But mimi nikidhani pia Iran, unajua hii vita pia maybe goods kuingia.
Mm.
Venye wanasema sasa tuseme Yemen wamefunga side ya Saudi, sijui Red Sea.
Okay.
Iran wamefunga hii side ingine. So wanasema goods kukuja, sijui zizunguke wapi.
Mm. But imekuwa hii kitu imeanza this year, right?
Yeah, imeanza this year.
But hii hatujaanza kufeel hiyo burden ya this year, imekuwa for the longest since umsa take over, take power, imekuwa tu hivyo.
Hiyo impact ya economy. Ah, by the way. But huyu msee. So inaonekana ni kama
Ni mambo yake tu, si story na economy. I mean, si story na war ya Iran na hizi Gulf states.
ni yeye amekazia hivi vyote.
Eh, amekazia tu, amekuwa na mambo sana, wanakula wanakula sana.
Juu pale juu anadishi hapo juu. Hapo juu chikingi kijana wake na mabenz.
Mm.
Ama ndai zingine hata sijaiona yenyewe unajua.
The latest.
Hao sio na
Alafu unajua ni wale wase wananunua zero mileage.
wala Wewe sema ati ni local used ama ni ya Japan.
Mm. Yeah, si showroom.
Huyu ni msana ndio ndaya anajua mimi ndio wa kwanza kuitumia.
Eh,
Oh, shit. Lakini man sijui kama watawezana, wase wakiweza mtoa itabidi tumegad kura kama Ol Kalou.
mm. Eh.
Ni ile yenye zinahesabiwa tukiwa hapo.
Pia yeye ana feel tu.
Watu unajua vile ni painful.
Mm.
Mimi ndio wa kwanza naenda one term. Kwa nini niende one term?
Angecheza chini hii first term, at least wase wangekuwa na reason ya tumrudishe.
By the way, au ukikuja mara ya pili sasa kuja na hizi stori zingine zote.
Eh, yeah. Hata usituambie, usitupromise, we ingia hapo, nyakua pesa, ishia zako home. Naona, yeah.
Ujitoe enda. Hii term ya pili sasa.
Mm.
Baada niko cheki staff fulani hapa hivi wanasema hii housing nitangoaje hii ya manyumba affordable.
Mm-hmm. Mm. Affordable housing.
Ilikuwa ikuwa ati ni zijengwe kwa cities ni better.
Mm-hmm.
Msiende kujenga Bungoma na huko Kiambu huko ndani kwa cities.
Mm.
Alafu ita create employment. Wasi wataandikwa, factories za cement za nini zitafufuka kidogo unaona.
Yeah, true. Yeah. Mm.
But sasa ikaenda pia wasi wenye wana supply steel ni mabishto wake, cement mabishto wake, nini. So inaenda ziko nyinyi ndio tu mnakula tena.
Mm. Hivyo ndo system za gava zina work.
Any project ya gava unapata the suppliers tu ni wasee tu wako kwa serikali. Wenye wana supply unapata tu msee amepewa tenda kusupply kama steel, ako na steel factory, yeah.
So hapo si Ako tu hapo tu around kwa gava tu. Jipata inabaki.
So they don't create opportunity. Juu hii story huo kamnayo ya kucreate employment ama opportunities ni vitu kama hizo, unaona, hatutawapatia job but tuta open up like ama opportunities for my youth ama any Kenyan mwenye anaweza, yeah, but sasa wana initiate project, then ikam ni resources za kunini hiyo project wanapeana tu wenyewe, unapata sako nje wakuli like they were Kenya, ya unacheki.
Yeah. Ule unaweza nini? Wao wenyewe ndio wanazi nini? Juu by the way wenyewe ndio wanajua. Ndio wanajua tunaenda kwanza hii project.
Hiyo ni vitu wanafaa kuwa wanapatia wasee, supply, kusupply materials and everything, yeah.
So nipeni. So si So hapa kusema ati government officials wanaweza fanya business na government, hapo ndio tulijipiga kitu. Juu ingekuwa hata wayuko mafutani hivi.
Yeah.
Yes, but hata nipe msee ako close na mimi nitamchanua ni aje kuna tunaenda kujenga hii, kuwa na kampuni apply tena.
So opportunity wanafungua tu ni kazi ya mkono.
Yeah, so opportunity tunapewa sisi ni kazi ya mkono nini. Manze inakuwa ni tricky sana.
Sana.
Juu hiyo ndio kitu tu yenye iko. Hizo ma affordables ni mingi mama yangu. Na big nasikia pia na zina lift.
Yeah.
Imefika kama 17th floor. Na Sifuna akisema ati mpande hizo stairs.
So wase,
Juu unajua pia hii tuna reduce isikuja na maintenance after tumewapatia.
noma.
Sasa tukiweka lift tena tunabaki na wase wengine wanakuwa na services mali.
Yes, hiyo ndo opportunities wanafaa kuwa na create ya wasee.
Hebu imagine.
Maintenance, kuna msee tu ako na kampuni yake ya malift ni nini, kuna pia technician pia hapo atapata job.
Ma lift na nini. But then inakuwa hata kama ni live in mnaishi kwa hii building.
Yeah.
Tena hatuwezi msituwekee lift na amuko. Nikikwama usiku mnakuja kesho asubuhi.
No, kuna msee tu standby always.
Unaona tena kwa ni tricky. Kuna kwa na standby. But then inaweza work. Kunakuwa kuna
Yeah, inaweza work. Si unacheki tu vile huku ziko, kila building unapata iko na maintenance team yenye anything ikienda south you can just call them.
yeah, ma technicians wako tu. On call direct.
Yeah.
But the way, inakuwa humwezi kuwa stuck for long.
Wanakam.
But then jo man, hey, hata mimi sometimes na feeling. Mimi naona mbona mimi niende one time? Mimi naweza iba hata mimi. Nikakuwa hapo kura na waiba. Hata mzigadaje. Ni kumake sure zikiingia zinaingia kama tumezistack. Ziko already na kura hapo ndani. Time ya kuhesabu sasa hatuna struggle kuzisneak in. Already ziko huko ndani. Sasa kwa time ya kuhesabu tunafungua tu. Ruto. Najua pia inaweza kuwa Ruto.
But si kuna kuwaga na hiyo like before voting ianze mnaonyesha, yes, mnacheki kwa empty,
Ah, by the way, by the way, mna before msil.
Station, yeah, station ikifunguliwa asubuhi. I think they do so.
Yeah, mnaonesha by the way.
Yeah, kuonyesha ndo hiyo.
Ndio msikuje mtuambie msha seal, nani aliona? Tunataka witness. Haiko empty, ni sawa, tuende kazi.
Kwa empty, then after kila msee amemaliza kazi ama time ya kuvote kama ni 6 to 4 ama to 5, 5 ikifika mna seal pia kukiwa na wanahitaji hao ma agents.
Uko na witnesses.
Kila candidate anakuwaga na agent, yeah.
Ah, but you candidate ako na agent. Yeah, shit. So round hii man, huu msee
But itakuwa noma, yeah.
itakuwa ngori. Hapo itakuwa na compete. Wao pale juu ndio wanang'ang'ana tu. Msee juu man one time juu. Unajua hiyo inaenda in history. So
But ni wasee wengi wataenda one term.
ni wasee wengi tu wataenda one.
Yeah, but sasa hiyo big seat hakuna msee hajaienda one term.
Ile ya pale juu ndio inakuanga na ile weight.
Yeah, but my MCA, my MP, my governor, oh, watakanyaga tu one term sana.
Magavana. Hao wanaweza unapiga one time yako sasa tunaondokea.
Yeah.
But pale juu unajua hizi. Jamani juu. Unajua pia hii watu huyu watakuanza kusoma. Unajua the moment ameenda one term inakuwa kwa history.
Yeah.
Kwa vitabu tena. Nani alienda one term? Msee.
Na hiyo swali kuja kwa mtihani.
Na hiyo sio inakaa kwa mtihani. So unajua utakuwa like guys, yeah, siwezi. Mnataka kunifanyaje hivi?
Yeah.
But pia hii jeshi yake limeangusha. Juu amehusika na hawa si tu wamekuja wanaomoka tu kila msee masaa, magari.
Akona mambo mingi. Man, hiyo highlights za luxurious lifestyle zinachoma sana.
So inabaki yeah. Inabaki hii life hatujaiona watu wanaishi hivi kama nini. So hapo but
Na sio wagarada.
mbaya.
Sio garada sana. Umeona hiyo kiatu, kuna msasha piga research, anajua hiyo ni brand gani, natoka how much, watch, jackets, unajua.
Sha Google na nini, eh. Wallahi. Hata sunglasses.
Juzi
Hadi unachikingia hadi shati.
nilicheki pia Riggy G, kuna sweater shirt fulani alikuwa amepiga juzi. Nikawa msee amesema ni ya domob sana.
So hata kaa kwa position hii do.
Laki laki sijui laki ni 100 Gs, eh? So ilikuwa inasemekana ni ya 380 Gs, something like that.
Yeah, 100 G. Na hizi definitely wanabuy nje. So hata wa support local nini.
Of course, yeah. Yeah, they don't.
But pia ingekuwa nakumbuka ikisema viatu zitakuwa zinashonwa huku mtaa, sijui nini. But hakuna viatu yeye mwenyewe ulisikia kwa interview anagongesha kiatu chini, hizi zitakuwa zinashonwa huku.
Viatu gani? Eh, eh,
But since aingie pia tunamwona viatu sijui anatoa wapi masuti. But ingekuwa ni kusupport nini, kusema kama shule, kama gava shule watoto wapewe viatu free. Gava inanunua. So tuna promote local nini, viatu, kama Bata.
Yeah. Local industry, yeah. Kama Bata hivi. Talking of viatu, Nike.
Oh, by the way, store.
Nike Tik walifungua store yao Nairobi. Nikaona wasee wanalia.
So zile Air Force tunanunuanga 25 zinatoka sijui
Air Force, 25 saa hiyo zinachezea, but msee ako huko anaweza relate juu msee ako huko anajua bei ya hiyo kiatu.
msako kuna
Kama yeye hufika bei, ukienda pale Foot Locker kinunua so 5 ya huku so 6, hiyo ndo hiyo tu bei inauzwa huko mtaa.
una wewe piga hesabu ni the same.
So na wao sasa ndo wana
Lakini sasa nikienda pale nicheki 19 15K niko like siwezi vaa hiyo kiatu expensive hiyo. Alafu unajua sasa shida hata ya viatu ni mimi ndio najuanga ni how much. Nimeidunga mimi nasema hii kiatu ni 15K. Na kuna mtu ataniambia
But kuna msee ataiona hivi aseme hii ni fake.
hizi ni zile za shiko za 1500. Ongezeni ya 15. So ni ngumu kuconvince msee. So hata mimi prefer, but instead ni buy huko, acha nikatafuta Gikomba.
Giko tutapata mali safi sana.
Iko tutapata mali safi. Jota
Hiyo tu ya 19K pale, kuna msee alivaa once UK ikambo ikakam, yeah.
si ndio inatuma huko hivyo. So unachekingi kama huku unaweza enda na kiatu umebuy Kikosh, ukienda huku kwa shop unapata so 5. Unasema hii hata nitakuwa na buy Gikomba futa.
Yeah,
Sasa sita hii nini? Ujue by the way viatu zingine zinakuwa ni expensive.
sana.
So hata nikashindwa target enyewe, lakini unajua pia watapata customers kama politicians wanabaingi viatu kutoka nje.
Yeah.
Nasikia hii sijui ni thao ngapi, $300, $500. So senye iko huko mtaa wataendea na watu wao.
Yeah. It's easy. Natembea hapo.
So una imagine maybe watu upewa tu ATM shika. When anything you need just tap this ATM.
Yeah.
Mama yangu naenda viatu titi pia kadhaa. Nishaenda huku shop fulani City Center. Mimi naangalia t-shirt ni 300. Hapo kuna jamaa anajipima hivi anaekelea kajamaa. Naona tu anapick tu randomly hata angalie bei. So mimi nimeangalia tu ya kwanza nikasema hey, niko wrong place 300 hapa sika.
300.
Maana nikakaa hapo kwa mlango nikaangalia huyo jamaa.
But now shida moja kubwa yetu sasa wenye tuko huku, it's ukienda kubuy kitu unaanza ku convert.
Thanks.
I think tuko Qatar, so tuko kwa economy ya Qatar, unaona. So mkate ni 3 real, 6 real. So ukianza kupiga times 35, maana utakula hautadishi.
Yeah. Whether utadi. No,
So live kama uko huku, unaona, yeah.
Unless you agree sa kulive ni kama uko huko. Juu kama
Juu tunaona sasa, unajua ushaona hata wanabuy perfume za 5K ni the same. Wewe ukiwa Nairobi utabuy perfume ya 5K, utaenda tu buy cause
By the way. Huku kukia ni 5K.
but sisi sasa tukibuy tuna multiply, yeah.
Lazima utaka times.
Ndio sasa nilicheki kuna boy fulani security fulani, sijui kampuni gani, ako vocal sana pale TikTok, alikuwa anapiga story.
Aha.
I don't comment, but hiyo nilicomment cause alikuwa anakombea security wa huku, anasema analipwa pesa mingi kushinda OCS ya Kenya. But sasa comparison kama hiyo, I mean, no offense, but ni ufala cause
Yeah.
Uko Qatar na unajicompare na polisi yako Kenya.
Wako Kenya.
Compare yourself na polisi yako Qatar.
Exactly.
Then sasa tuone, ongea sasa.
Sasa hata usicompare hata na nini. Sasa angalia polisi yako huku.
Si unasema alipwa kama OCS wa Kenya. Sasa jicompare huko hakuna OCS, jicompare na captain.
Compare tu na captain uone sasa the difference penye iko by the way.
So ishi bila kucompare vitu.
Hizo piga matimes manini.
Kama unaweza fika bei, fika, but pia usianze umenunua mkate umeanza kupiga ni times.
Fika bei.
Kuna saa naishi tu hiyo life huku unapata msee kitu ikipita 10 real hawezi buy.
Then by the way ifai kuwa hivyo.
Nguo ikipita 50 haezi buy.
Yeah, hizi fa.
Juu anaanza kupiga hesabu ya
Juu na bado unafaa wewe ibai wewe.
Mtaa unaenda kubuy tissue so 8. Unaona? But hapa ukiuziwa so unaanza kupiga times 2. Ah, hiyo ni thao 3 ya Kenya, hiyo ni thao 4 ya Kenya. Haifai kuwa hivyo.
Then unaishi sasa life ni ya huku.
Yeah, una adjust.
Una just like you.
Uko Qatar, uko Kenya.
But then speaking of msee ako mtaa, nilikuwa chiki msee fulani akisema if uko home unapata 30K. Unaona, na uko na familia yako. Na ukamu huku umeambiwa kuja tuseme any job na unalipwa kitu 45. Unafaa kukaa ama hufai kukaa? Mtaa naweza hustle nipate 30, niko sure either niko na nduthi ama job ama niko na Uber naweza jibakishia 30. Lakini nasikia kuna opportunity ni kama tuseme nilipe kitu 250 ama 200K kukaa.
Yeah.
Alafu napata 45. Unaona, na nimeacha kia nafanyanga mtaa. Wewe unaweza kama?
Hapana, siwezi come.
Ngoni?
Yeah, but pia with the experience yenye niko nayo huku naweza sema yeah, sometimes it's ni fiti uende ujaribu.
Tena.
But again, if you are young una grow, yeah, kuja utagrow huku, utagrow, utaanza na hiyo 30, within 2 years utakuwa umefika so ama times 2.
Nitaanza kupanda mdogo mdogo.
Yeah, but kuna wase sidhani kama, cause minimum wage huku ni thao, that's 35 Gs. So
So
yeah, now umeuliza niko na family, so kama niko na family means nimesonga songa, mi si kijana tena, so I don't think naweza come.
niko na family.
Difference ya
Ati si ndio? Msee ako tu single peke yake na pia ako na family.
single, unaweza kuja ung'ang'ane, cause one thing huku is that kama uko na ka skill, uko na knowledge, you will always get the opportunity quick fast, haraka sana kushinda Kenya.
Na ujitume hapo uchangamke unaweza nini.
So yeah, but kama uko na family then upiga difference, unaona ni difference ya 15K na nipeleka huko, then kuna hii separation from your family, naona, so it's not worth it, because at the end of the day it's all about family.
By the end of the day, so napiga hesabu naona nenda away from my family for 2 years, juu 15.
So no. Yeah.
Na hapa naweza pata hii 30. Na maybe kitu nafanya inaweza grow with time.
Yeah.
Na anaweza piga 1 2 1 2 pia hapa na pale. So naona yenyewe better kwa nini?
Yeah, kaa hapo, actually hata utaongeza mtoto.
Hata pia unaweza ongeza mtoto pia. Juu by the way, kama ni kitu 30 niko na family better kukaa. But kama wewe ni myoung naona pia na gamble gamble hapa na kuna hiyo opportunity, acha nijaribu.
Yeah.
Naweza enda Ivani nione vile kutakuwa.
Yeah.
Hata at least nisemange nilijaribu hata nilienda nikacheki.
Exactly. Yeah.
Hata ndio nichikia watu wengine wakisema sasa hata sometimes shida ni naweza kuwa nalipo daily thao. Unaona? Na hapa napewa hiyo 45 once. Unaona? Ama nalipo daily 1500 and the end of the month hiyo ni 45K.
Yeah.
Na hapa niseme hata napata 50K lakini yote pamoja. Mtaa napata 15 15 daily. Sasa unaona hapa mtaa kuna probability nitakuwa na acha nipige ka KCC pia kesho nitapata. Sasa napata daily na spend sana.
Yeah.
Lakini sasa msee anasema lakini huku unajua unapewa do yote pamoja. Hata kama uko unapata 40 na huku upate 50, huku unapewa yote pamoja. Mtaa ni hiyo daily daily daily. But mimi nafikiria
Yeah, daily, but yeah, daily, I don't know, it's hard kuweka hiyo pesa ikuwe 50. 'Cause shida pesa daily, angalia tu kama dere ama makanga.
ukipewa daily.
Ase ndo unapata akifunga shift anaingia baesa, anakata hiyo pesa yote.
Yeah.
Kwa nini? Anajua kesho atarauka apate pesa ingine.
Kesho niko kazi, yeah.
Yeah, so hiyo makes sense in that way ukiangalia hiyo design.
Yeah, ina make sense.
Yeah.
But pia mi nafikiria if mimi ni mtu wa kukata, nipewe daily ama nipewe once, still nitakata.
Yeah.
Unaona? Possibly pale nikipewa 50 once nitakuwa like sitakata sana. Unajua pia kuna siku niko kazi, siko free.
Yeah.
Lakini unaona mtaa niko like daily after kazi. Naweza pitia nipige naenda home. Namalizia nazima.
Yeah.
Kesho yake naamka. Enyewe unaweza fikiria ukipewa once ni better than ukinini daily.
Naweza better. But pia huku wasewa kuna mahali naweza niko kwa kitabu
Sasa hiyo ndio
lipe end. Sasa hiyo ndo worst cause huku namba ni expe, maji ni expe. So ukiandikwa mwisho wa mwezi utalipa, itakuwa most sana.
Itakuwa tena mob. Itakuwa almost na take mshandi yote. Juu ukihesabu ni kama una
Ale sasa uingie huko desert uanze kukimbizana hizi chipia manini.
ya usema piga mamng'ei manini. Juu sasa pia by the way pia ukiandikwa ni ngori. Juu alafu kuna kale ka si lakini jana nilipiga tatu. Leo nikipiga mbili. Daily tu atakaa ni kamoja kamoja. Sasa hiyo unaenda unapata umesema apewe pewa.
Yeah.
Wa kabili kanapanda kanapanda. Endo man unashtukia nimelipa kama 30K. Yenyewe kama mahali pa kuandika utakumess.
Lakini so still kwa hiyo issue ya kukuja huku, naonanga post mob mob sana wasee wakiuliza ni biz gani msee anaweza anza akiwa na 200 Gs. Sasa hiyo ni msee ako Gulf, ako Qatar, let's say. Ni biz gani unaweza anza ukiwa na 200K? Yeah, na kuna wase wanapeana hizo ma advice sana pale YouTube nini nini, TikTok pia.
What business you can do with 200K?
So najiuliza mbona basi ulilipa 200K ukakuja huku alafu ukifika unaanza kuuliza ni biz gani naweza anza na 200.
Nizaanza na hii 200K.
Ungekaa basi upige hiyo biz
By the way, ungefanya tu hiyo research kwa mtaa.
ufanye.
But mi naonanga watu wengi watakangi kurudi. Hata mimi uoga. Niko like sasa what if isi work out? Unaona? Niko like
You know everything, wacha nikwambie sahii, yani kitu nimekuja kulearn. Ukiangalia most of the successful people, they reach at some point in life walitake risk. Yeah. So utakaa na hiyo pesa ifike milioni 2, milioni 3, you are not investing, you are not doing anything, haikusaidii.
Nakaa tu hapo na equity.
Umekaa nayo. So ukiangalia msee anajua biz fiti, wanaanzanga na kidogo, huwezi enda chukua hiyo pesa yote ukaiweka kwa, yeah.
By the way, urushe ndani kabisa.
So unarusha kidogo, of course at some point utachomeka, leo upate faida, kesho uchomeke, hivyo hivyo. So unaenda vile biz ina grow, ndio unaenda ukiongezea kabla sasa yenyewe ianze kujisustain.
Yeah. Ukiongezea sasa with whatever unaona hii sasa nafaa kuleta hii product pia unaongeza mdogo mdogo hiyo, sio unaulizia unaongeza.
Yeah.
Kama ni location pia una notice unasema before ni nini sana nafaa kuchange location na nini. Juu hiyo ndio inakuanga worry kubwa sana.
Yeah.
Niende ni sote.
The fear, sasa ukisha overcome fear kwa hii life uta succeed.
Tuko set, kuenda kuenda.
But sasa ile nitafanya ikuwe hivi, nitafanya ikuwe hivi, fanya, anguka, dust yourself, repeat, mpaka ikubali.
Rudi tena.
But usi expect ipick at the first trial.
By the way, pia Nairobi lazima iwork na ijawahi. Pia unaenda lazima iwork. Uko tu hapo lazima iwork. Juu by the way, nilirealize hiyo ndio nini.
Pole pole.
But na hiyo unajua ni very important that ukienda ukiwa uko na mita, huwezi rusha yote. Unaona?
Yeah, of course.
Alafu pia nikienda
Utaweka even a quarter of it.
unaweka quarter of it, unaona. Pia mimi ucheki nikienda tuseme sijai fanya biz, ndio. Na pia naangalia kitu nimekuwa nikifanya ndio ni ianze ifike penye iko, ianze kurudisha, nita need a lot of investment.
Yeah.
So naangalia market, nini naweza fanya? Ni notice kitu. Instead niende nianze, naenda nabonga na mse anaifanya.
Yeah.
Acha nikufanyange kazi for free for 2 months ama for 1 month.
nikilearn ndio nione baadhi vile kunaenda hivi iko ama haiko.
Mm.
Ni free. So ile siku nitakwambia sikam pia wewe ni aje, si nilikuwa nafanya kazi for free, lakini tutakuwa tumeagree sitakuangusha for a whole month, nitakuwa na kama nakufanyia for free.
Yeah. Mm. Yeah.
So unaenda una learn, ndio tena nisiende niseme nitaanzisha kitu fulani na sina any experience.
Mm. Yeah.
Unaona? But ukienda place msee anaifanya uoneone ni aje, unaona hawa nini utoka hapa, kama hauna unaweza itisha, ukisha kujua unaweza kuletea ulipe baadaye.
Mm. Mm.
I think pia hiyo inaweza work fit.
Mm.
Ndio usiende once.
Yeah, hiyo ni guest, hiyo ni fiti.
Juu baadhi ya wasee wengi wanaendanga wanateta. Si saa kama Kawangoi Day.
Mm. Mm.
Hata kuna siku isipokuwa nini hadi ilikataa.
Yeah, anateta sana. Yeah.
Nilikuwa nataka kuona anapika nini.
Mm.
Nilikuwa nimesema nitatafuta nani atanitumia punch.
Mm.
Nimwambie Kawangoi. Nione unadishi nini ningemtumia punch.
Mm.
Mwambia hebu angalia M-Pesa.
Mm.
Juu by the way sometimes pia yeye mimi muangalia naona hivi ungejaribu kitu utuambiange mimi na offer hii service ama nauza hii kitu.
Mm.
Sasa sitaki munipe do, nitamsupport kena nafanya.
Mm.
Unaona? Rather than kuja utuambie mimi nataka kujimada na kazi hivyo, nisaidieni nirudi.
Mm. Mm. Mm.
Nipeni do ya rent, sijui ya nini, ya dishi. So wewe kuwa hii mimi nauza viatu, mimi nauza manguo ama na provide hii service.
Yeah.
Kamini. Unaona?
Mm.
Na run salon, na run kinyozi, kamini.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ingekuwa at least kuna kitu wase wange come through.
Mm.
Lakini sasa mtu huona huyu msee kwanza tunamsaidia, anakuja anatuchomea tena hapa online.
True that. Oh, by the way, jana nimecheki, jana this morning, early hours of the morning, nimecheki alikuwa ni highlight fulani msee anasema ameingia live akiwa maji akaanza kuwatukana. So unaona wasee wengi wanaogopa kumsaidia juu unajua naweza kupromise nitakufanyia hivi but ikose kwenda that fast.
Yeah.
Unajua vitu take time, unajua, but sasa yeye I think ana hiyo patience, unaona, so people are afraid.
Yeah.
Siku ingine pia nimeingia scroll tu napata live yake dem fulani tu hapo, I think ako somewhere hizi US, some countries hizo, akaambia anaweza kusaidia quick fast ukama hapa, lakini naogopa.
Yeah, je, sasa mouth itakuja tena hapo uanze kunini.
Yeah, mountain sasa kusema huu aliniitisha namba akanipromise hivi, hakuna kitu amedeliver, unaona.
Unajua nakusaidia
Yeah, nakusaidia ile free, yeah, siitishi kitu lakini so there is that fear, na unajua sahii watu wameanza ku
free, lakini unakuja kwa ni kama umenipatia do na unanitia pressure. Msee anakulike hapana. Huyu msee by the way, juu hiyo siku niliona akisema na Tajimada. Mimi nilikuwa naona ikiwa funny. Juu niko like nitafikaje before nifike hii extent. Mama yangu
You will have tried so many things zikakataa ku work out.
nitakuwa ni hadi nimekuwa pastor. Mama, nimekuwa kila kitu. Hakuna kitu sijakuwa nitawapreachia mkikataa.
Eh,
Nafikia ni wagonge, nini napeleka watu Dubai, napeleka watu sijui wapi nikiwa haya before mkuja hapa. DCI wamekuja mara kama 10 juu siwezi fika hiyo extent.
But pia I think kuweka life yako private it's good cause when we are going through such people will not hata unajua sahii me I knew him juezi ma show ma highlights huku club kukata maji.
Yeah.
Me actually I used to think ni manager mahali cause kiona vile alikuwa na pull crowd msee akiingia Baesa.
Mbaya.
Yeah, nafikiri ni security manager fulani.
Haya, manze.
So unaona hizo sasa vitu si tulimuona wakati alikuwa top ana
Ile time ndio kusema.
unaweza taka kufanya kitu kama hiyo but ufanyi, unaona.
Yeah.
So ukigo down kila mtu atakuwa sasa, usikubali ukuwe lessons for the others.
Tusilearn through wewe.
Tusilearn through.
Ndio sasa unakuwa like ukuwa huku ulikuwa kazi ni kukata.
Usikue funzo kwa wengine. Yeah, weka life yako private. Yeah, wachana na highlights.
Hizo vitu ukidu zidu huko nyuma.
Yeah.
Wewe ukuja hapa piga tu vipindi hapa. Hizo nini kwa maji na nini piga huko nyuma. Juu watu wengine wa wanasema ulikuwa unajibamba.
Yeah.
Si ati hatungejibamba pia, lakini tuliona
Sana. Tungependa lakini
tunajikazia kidogo, tuna vile itakuwa.
Yeah.
Juman, hiyo boy ni ngumu. Sijui atasaidikaje mama yani.
Noma. But no, the acha nikwambie, in this life kila mtu enda at some point utaenda chini.
But sasa Yeah, at a point utaenda.
So uko na options.
Unaweza choose either ukae chini ama udust off yourself, get back. Kama ni relationship umefanywa mbaya, umeona vumbi, piga dust coat, rudi soko.
Yeah, rudi soko.
Usiseme "Hey, sitafanya hivi tena cause nilifanywa mbaya." Unaona? So same job ikiisha, kubali, enda home, rudi tena ama fanya, do something different.
By the way, no, sijui no,
So the fact that uko na hizo option, so ukiamua kukaa pale chini utaishi hapo, but ukiamua kuraise again, yeah, itajipa tena easy sana.
Itakuwa ni ngori. But then, itajipa tena. Juba ukiamua pale chini ujifungie, utakuwa tu unapitia, utashinda ukitusumbua online ukisemanga unataka kujimada. Juu unafaa saa hii haikuwa. Unaona anasemanga ni akienda home alikuwa amefanya interview nikakuwa amepass. Kufika akaambiwa ati pass interview na sha resign huko na kakam home.
Ndo naona hizo maadvert zake.
Unaona?
Wase wananiuliza kangu inawezaje fika Europe?
But then, ai, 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 ai.
Kuna hiyo agency
Na ofisi fulani alikuwa ameenda na nini, nilikuwa nimecheki.
anaonyesha jo, ndo hapa Westlands building fulani nini nini.
Ai. Ah.
Anyway, ni life.
Man, tena akasikia ati hakupass interview. So unaona?
I think hata hiyo agency, the reason walimuondokea ni juu yake kuongea sana. Unajua? Yeah.
Unafaa ukanyagie.
Unafaa unyamaze manze, enda tu uonge nao, mlinifanya mbaya nini nini, lakini usiwaanike.
Juu unless kuna do ati walikugonga.
Unaona? Unless ni, yeah, ni do yako walikula ama something like that, but kama alikuwa amefaa kukupatia, unajua sometimes hizi jobs ziko matime haziko, ni za like you have to wait.
For free, eh?
So yeah, have that patience, wait, ikijipa enda.
Si ati nikosa kupick simu once ni hivyo sasa nimekuwa mbaya.
Yeah.
Hapo napata tu watu wananitag, sijui umesema nini. By the way, alafu hii kitu ya na kitu isipojipa, usikae hapo sana.
Yeah. Yeah.
Wewe unakubali una adjust, unajua kama kuna kitu fulani nilikuwa nafanya sana, nita reduce nini place nilikuwa na spend.
Yeah, kuwa na options.
Una adjust, unarudi tena.
Yeah, true.
Juu by the way ukikaa hapo uanze tu kulia wase wata nini. Hakuna mse atai come through.
True.
Juu kuna ule boy mwingine alikuwa mtaa. Huyo boy alikuwa fanya masomo Mariari.
Fundi. Boy mpoa sana.
Tena nikacheki NYS, nilikuwa na cheki Kenya leo wajudu kwa NYS wamaliza training.
Very humble guy, yeah.
Tena nikaona akisema amekuwa fundi nini nini.
Amepromotiwa, mshahara imekuwa. Actually ni mjili hapo hiyo clip ya fundi
Nacheki huyo. Nacheki huyo msee ni msee.
a few months, like in a month's time namwona area.
Nacheki amerudi.
Yeah, kijana mpoa sana.
Na nikicheki hapo kwa nini alisema ni aliambia tu wasee ni aje kuna vile inaniendea mbaya, msee ako na opportunity ni link up nita show up.
Mpatie. True.
Na msee aka show up na hakuna siku niliona uboy amekata ameko live.
Yeah, hata sijaiona akiwa na scandal. Yeah.
Huyo na unachikilia msee at least aje kujidistract na manini. Lakini sasa wewe kaa hapo unakata tu. Unajua hata hiyo utapata hata roabu uko na quota. So huwezi kosa tena.
Kuota ya kuota.
Quota hapo unapiga dollars mama yangu. Hey. So hiyo kujidistract inasaidia sana. At least msee ataona huyu ni msee anajaribu kujikimbiza. Hata kama hizi ndio NYS ni kwenda tu mnafunzwa nini discipline, sijui afanya nini.
Yeah.
Yes, lakini uboi nyo inaonekana akipata place anaweza jituma.
Na skills pia huko anatoka na skills, yeah, anatoka na skills watakuwa.
Na maskills, unacheki. So manze msee akienda anafaa una adjust haraka sana. But hata shida ingine nakuanga, mimi husema wewe do yako jiwekee.
Yeah.
That's the best. Do yako jiwekee. Lakini ukiwekewa ufike mtaa, saa zingine wanaweza anza story.
Yeah, sorry, sorry guys.
Yo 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 part itakuwa imekatwa yote.
Utakata tu hapa.
Yeah, hiyo part ya 15 minutes ni mingi.
So tulikuwa wapi?
So tulikuwa wapi? Kwa do. So mi hu prefer jiwekee do. Yeah, home
What do you mean by jiwekee? Like personal bank, usipatie mtu akuwekea.
tuseme unakanga do yenye yako jiwekee kwa personal bank. Ukishatumia za sukari, hizo zingine jiwekee kwa personal bank. Juu ukienda sasa home wataanza story zingine, unajua brother yako, sister yako, unajua sijui nani nani, tutengeneza barabara
True, yeah. Yeah, ni kweli hapo, ni kweli. Nimesikia wasee kadhaa wanalia wamefanywa mbaya na their own yeah, parents.
family, unaenda unapata hakuna do.
Wanaitwaje? Bibi yako anaweza kufanya vibaya.
Siblings
But yeah, nimesikia story kadhaa kadhaa.
pia anaweza. Alafu unajua sasa kitu ingine tricky ni tuseme wife tumeagree on something, So wewe uko huko unaweza ifanya. Unaona? So kuna hiyo temptation ya ndakurushia uifanye. Lakini I think hata nikurushia ufanye, tabaki na portion kidogo just in case. Pia ukue unafanya ni kwenda jina yako nikuje uniambie msee ushaangalia jina isha yake.
Yeah.
Kanyaga nje. So just in case najiekea kidogo, alafu anafanya kenye tunafanya.
Yeah.
Juu at least hapo hata nini ama nini, watu wakiikama watu hii ni yo mimi nilidu whatever nilikuwa nafaa kudu.
Yeah.
But
Wanasemanga money breeds enmity.
mbaya mbaya mbaya.
Yeah.
Juu hiyo mtakusana family members.
Yeah, hata mabeshte uko sana, family members uko sana.
Yeah. Hey, do. Yeah, so better jue jisetie. Ukitaka kwenda kufanya kitu saa hiyo, kama kuna mtu unaweza trust ile yenye unajua ni ngumu sana kuangusha, ni saa acha kufanyia. But if hakuna, wewe ndo ujifanyie.
Yeah.
Juu ndio saa zingine unaenda home, wewe sababu yako iko hapa na uko na expectations zako zenye ukienda unapata ile do iko mama yangu huwezi do shit.
Yeah. Kuna boy tulikuwa tuna the first 2 years vile nilikam nilikuwa naekewa cause nikitoka I thought bank yangu ilikuwa deactivated cause nilikuwa natumia the same account yenye ilikuwa paypoint yangu nikiwa job kwa county. But sasa after nitoke county na nikuje huku kulikuwa na span ya 2 years.
Oh shit. Oh, so hapo imekuwa inactive.
So pesa kidogo nilikuwa napata ilikuwa ya kukata sherehe tu, haikuwa, sikuwa napata hiyo pesa mingi
Ni ya kubishana na Morgan.
ya hiyo pesa mingi ya kuweka hakuna, hata kama iko, but kijana mdogo mbona niweke pesa eh.
Akukua. Still nasema acha tuone nani ndio captain huu.
So when I came nikatuma, nikacheki, nikaona ijaenda, so nilikuwa no, actually ilikuwa inafanya, but someone akaambia haina haja uweke pesa, we niushie nifanye mambo, ukikam pesa yako eh.
Jitakuwa tu imelala, we nisukumie.
So msee tulikuwa tunakaa naye ananiambia, msee, ile siku utafika Kenya tambua, tuseme by then imefika milioni, anakupatia griso moja, anakwambia kimbia Mombasa uogelee, ukirudi ndakuwa utapata hii ingine, unakuja unapelekwa hivyo
Utapata hii ingine nini? Juu tulikuwa tunafanya kitu nitakuwa nimeliquidate assets.
So yeah, to avoid that was yeah.
Yeah. So kuenda at last kuenda ilikuwa iko.
No, nilipata actually, nili buy property yenye ilikuwa expensive kuliko hiyo pesa
So hata alikuongezea.
so akaniongezea.
So nachiki msea hivyo ni msea at least nakutakia all the best. Naweza kuongezea hapo utanisort nini.
Yeah.
But sasa zingine unapatanga msea na kupea story jo. Mimi
Shika ikimbia Mombasa, ogelea wiki moja.
ai. Mimi kuna best yangu aliambiwa na
So alikuwa ananiambia, "Oh, nilifanywa hivyo na mwenye anifanyia hivyo kona fleet of matatus."
Shit.
So si mtu yeah.
Alimcheza do, si ati alikuwa na shida na do, ni do yake tu alikula.
Nikamwambia people are different, huyu wangu hawezi nifanya hivyo.
Man, mtu kufanya mbaya unaona si ati uko na shida, uko na mama tu.
Yeah.
Lakini tu umeamua do yangu tu ndio narusha juu tu hiyo. Kuna muri wangu alienda mtaa, alikuwa anatumia madhake. Madhake akamwambia ni invest kwa business yangu. So sisi sasa hii ni mapartners. So in 3 days nitakuwa na kulipa 1500.
Yeah. In 3 days 1500.
So boy, in 3 days 1500. Every 3 days 1500. Every 3 days 1500.
So ni punch per day.
So seems ni punch per day. Lakini hakuna shit unadu. Sasa shida huyo boy ilikuwa ni hiyo ndio tu do nilikuwa nayo. Ile do nilikuwa nayo kidogo nilikuwa amepewa ni kama kaso akatumia kusettle kidogo venye alienda vacation.
Yeah.
So akacheki hii every 3 days 1500 pia itoshi. Hata kupiga sherehe itoshi. Unaona? So siku moja tumepatana. Nilikuwa hapo kasa. Nikamwambia haina mambo. Kama mimi nisema kama mtaa yangu mimi nitawashika drinks haina mambo.
Yeah.
Wapewe mzinga nini nini. Boy akakata akaanza kufunguka namwambia, fanya hivi. Unaenda huko? Akaniambia hapana, nitadozu huko. Kesho asubuhi enda hapa kuna KCB Cooperative iko pale na Equity. Fungua account unataka. Watakupea Visa card, deposit, punch. Hiyo yenye msha invest hiyo juu imekunywa maji. Ukirudi enda useti do yako sasa kwa account.
Yeah, true.
Jumana alikuwa ananiambia man, tuseme tulikata black and white ilikuwa kitu kama 25. Amejua hii mzinga saa hizi venye niko siwezi buy once. Nitangoja nikae kama 1 week ni buy. I was like, ai, kuko ni mbaya hivyo. Anambia ni mbaya hivyo. Ambia mimi upewa 1500 every 3 days. So unadishi wapi?
Hii 1500 ndio anadishi. So the moment hii before the next 3 days ziishe, ashakuta. Na sijaribu kukata ati nini. So nikamwambia si ati pia mimi kupiga hivi, ni vile sasa mmekaa mtaa yangu, kasema tupige tu mzinga hapa. By the way boy, hata yeye ndio alifanya nikajua bas hapa hata kama naamini mtu nitajibakishia kitu kidogo.
Okay, kweli.
Juu man huo boy hii hata kuwa naamini.
But so the best thing, kama una project unafanya, jieke.
Jiweke, jiweke.
Jieke, yeah. To avoid your enmity and everything.
Na usikuje uko na expectations na sisi tushatumia do yako na tukukuambia. Unaona? Unatuambia, unauliza hesabu imefika hapa, mimi yangu iko hapa. Yenyu iko wapi?
But talking of the same, I was advised also pia na msee I'm investor.
Iko hapa. Ukienda kuna shit.
Akaniambia pesa iko like kwa bank. Unajua sahii kuna online inaitwa internet banking and all these applications.
Yeah, by the way, unaweza rusha tu kwa bank.
Na hiyo do ikiwa mahali you can easily msee kwa kuna mtoto wa fulani hapo anataka kona harambee, unaenda unachuna. Unaona, si vibaya kusaidia msee, ni msee akulilie,
Oh. Msee kama akulilie ni aje jo jo jo, jo. Natuma.
unatuma.
Unarusha.
So to avoid all this, nunua kitu ama invest mahali. No, utabaki, of course we help each other, tunasaidia huko, unaona, cause pia si at some point tulisaidiwa ama tutasaidiwa, unaona.
Yeah. Kuna place una need ka help pia keep come through kwa 1 2 1 2.
Yeah. Yeah. Mi time nilikuwa nakata maji, yeah. Nikiwa na pesa M-Pesa, mtanitambua.
Ni ya sasa tunalipa na M-Pesa later.
Mtanitambua.
Juu inakuwa iko easily accessible.
So yeah, nikakuja, yeah, na pia unakuwa generous sana. Si mi nafurahia hapa, si pia maboy wangu mtaa afurahie.
Tafurahia, by the way, by the
So nikaona this too much.
The moment uko nayo easily.
So nowadays I don't do like M-Pesa yangu kuonyesha iko zero, alafu nikaacha kubet, so sasa hakuna mahali nashikana na M-Pesa cause si ilikuwa nilikuwa nimepoteza hiyo discipline.
So hata tunini hauna by the way.
Yeah, na una sort vitu hata leave alone kukata na kutumia watu ovyo ovyo. Utaona tu kitu mzuri, niko na contact hapa, jamaa anauza viatu mtaa, unaona kiatu fiti, eka kando hiyo, unamtumia na una hukuwa na hiyo plan, but yeah, so cut that, nikakill M-Pesa pia kabisa.
Hiyo niwekee. By the way, huku umeplania kitu kama hiyo, nini una by the way, hiyo ndio kitu ingine pia unapatanga saa zingine tunini tu unnecessary.
So sina M-Pesa asi.
Msee asikam ni nini juu by the way, unajua sio wako mtaa tu wametulia, sema ai ndo nani ametulia je, tunashikisha hapa tumia kammmea, unaambia hamna choka, shikieni Morgan hapa ni how much 1500 napata umewarushia.
Yeah. Yeah.
By the way, ndio kunini si mbaya, lakini saa zingine ilikuwanga unasikia vizuri unasema si pia nyinyi msikie fiti.
Si mbaya but No, si, unajua shida ya kusaidia sana especially wasee wako mtaa mabeshte. Na naongea hivi bila without fear. The day utatoka hapa, mi beshte yangu ashaniambia, I think there's that kuwa kindness sana mpaka wasee wanaitake. When I came, sijamaliza mwezi, wasee wameanza kunianda niwatumie do.
Hata hujamaliza mwezi.
Sijamaliza mwezi, sina Qatar ID, I have nothing. Actually nilikuwa na, cause nilikuja na around $300 US, nikachange, ikakuwa pesa mingi ya huku. But sasa hiyo ndo pesa nilikuwa natumia.
Hiyo ndio una survive nayo.
Kabla niingie, nipate my first salary, of which ingekuwa half juu niliingia pia mwezi ikiwa actually niliingia mwezi ikiwa huku kuisha, so ingekuwa hata kama ni kulipwa utalipwa pesa kidogo sana.
Si ulipwi full.
Maana kwambia vijana waliongea vibaya, wakaambia utakuja huku bila yani. Unaona?
Na nilikuwa huko, nilikuwa nawashika.
Yeah, nilikuwa huko, nilikuwa nafanya job, so nilikuwa na msee mpaka ambe manze yaambia buda.
Nimekuja tunatokea nini? Oh, so hii time ndio umekamia kwanza na hii ndio umekaa nayo pocket money. So wale wasi wanasema umeenda Mayolo, umeenda kama umeanza kuokota do.
So ni kama jo huku siuzi nyanya, sipati pesa daily, hata sijalipwa.
Si ati ni daily.
So hao waliniambia utakuja huku tuanze kuchekelea bila kakitu.
Ah.
So ukianza ku replay hizo episodes unaona, "Oh, well, let me be mean with my money."
By the way, hiyo ni nini? By the way,
Juu ile siku utawasaidia, but siku utaenda mtaa watakuwa wa kwanza. Unajua wao washazoea, wamezoea lifestyle huko.
Yeah, washazoea, anajua kusurvive nini nini.
Wewe sasa unaenda unapata vitu zilipanda, maisha iko juu. Hata kama uko na pesa kiasi hapo jo, kabla uzoee na unajua tena itakuwa hard sana ukae huko alafu uende Kenya ukatafute kazi tena, ni noma jo.
Hey, by the way, before adjust. By the way, itakuwa ni noma wey.
Kwa sahii naangalia hivi jo, mi hujiulize, ni kazi gani sahii naweza Kenya?
Yeah. Eh.
Mi kazi yangu nakaa chini 12 hours, niende Kenya ikuwe sasa ni kazi, wacha tu nijitume msee.
Unajua sasa mdosi yako hapo na mbioni aje masaa. Ujue rasha unatoka mapema, utarudi jioni.
Man.
Manze ikuangi rahisi, ikuangi rahisi.
Yeah,
Before adjust hiyo nini yote inakuwa ni tricky sana.
so it's good watu wajipange, waweke pesa vizuri, usiende kushikana mashati na mkuru hapo akwambia, "Hey, brother yako alikuwa anataka fee."
By the way, huyo mori wangu aliambia bro yako alikuwa anataka kuoa na ni mkubwa kukuliko.
Aiaiaia. Guy. Na huyu bibi ni wetu ama ni wake?
Ati ni bibi wake.
Bibi yake. Alafu pesa yangu ndio ilifanya mambo.
Anapata sasa bro yake. Yeah, bro yako ndio ilifanya mambo na ati man enyewe nilifeel boy juu yenyewe.
Uongo, huyu bibi atakuwa wetu. Ah, atakuwa wetu. Yeah, ni noma. Yeah, wazazi pia sometimes hukosa.
Man unasikia. By the way inakuwa ni tricky. So, unacheki sasa instead ya hizi ma conflict kwa family, acha nijisetie kidogo hapa kidogo pale. Tusije tukakosana. Unaona? Sasa zingine hata sema zitaisha tu, acha tuzikiisha pia mimi nilikuwa nimezidisha. Niwatumia muweki, baadaye jisetie kidogo. Jua kuna siku nimeenda mtaa nimekaa. Nilikuwa naitwa kijana wa Dubai. Hata sijai kuwa Dubai. Nilikuwa na udhika.
Eh.
Ah, kijana wa Dubai kwani ulisota? Enda tu nachukua mumea yangu tu, sinatulia tu. Tu hapa. Jicho itoke tu ni medi tu.
Eh, Hiyo ndo inakuwaga form, usikuwe na again zile highlights za kwenda maskan tu yako, mambo yako hapo, kama ni jaba jaba yako.
Yeah. Ati shika jaba yako na tools. Kitu kienda sana ni Morgan, captain ako hapo.
Morgan. Pambana.
Ukianza ati ninapiga Alfakir, Habanos, sijui Al Capone wapi. Ay, mama yangu wiki umeanza kusota.
Wiki moja utaanza kuniambia, unaambia, "Hey, msee ni aje, burusha."
Kwanza ni aje? Na chicken kind man.
Eh.
Unajua huyu, ai haiwezi. But then talking of friends, tuseme sasa Kawangu alikuwa na mabeshte wengi, walikuwa wanaishi kukata. Au mamuri walimtoka ama pia aliwakopa sana. Unajua pia inaweza kuwa wao wamenyamaza, yeye akibonga, uko like ni muri wangu nilikuwa namuokolea.
No, wacha nikwambie. Tukianza hii episode, hii podcast, hizo ma episode za kwanza kuna time tushaipiga story ya friendship. Nikwambia friendship is overrated. Nikwambia example kidogo, nikwambia kama unaweza kuwa unataka thao 5 na upigie watu 10, hauna mabeshe. Yeah, hauna mabeshe.
Ti before upate hiyo dhao tano apiga so 10.
Unapigia watu 20, watu 10, hauna mafriends. So huku ni people we know, colleagues, and that's it.
Ni hivyo.
Yeah, we talk tukipatana hivyo, but mabesh, cause sahii mwenye unadai ni besh yako, hebu mwambie akupatie so.
Na tutapiga story. By the way, mwambie ni aje hebu niokolee so hapo.
Yeah, atakuzungusha, kuzungushe.
Ungeniambia jana msee.
Exactly. So huku agatu ni hizo companies and
By the way. Na ni juu tuko hapa situational, ni kazi, tuko kazi.
The thing is, ishi maisha yako. Mi naweza kwambia niko na boy moja wawili yenye tunaongea na that's it.
By the way, huwezi kuwa tuna wase watano wenye.
Na najua saa hii nikichukua hii simu nipigie mori yangu hiyo Samini aje nataka so ambie tupatane wapi?
By the way, hakuna ati nini ama ni tupatana wapi?
Hivyo hakuna ati lakini yo, nataka so manze, hii mwezi niko vibaya, napigia mwingine, hii mwezi niko vibaya, hii mwezi hauna.
Unajua hapa hakuna ubeshte hapa.
So I say inakuwaga we just have people we do bad things with.
By the way.
Tunakunywa pamoja, tunafanya vitu mbaya pamoja, but ni kama tu most of the relationships inakuwaga tu like people we do shit together.
Tunashinda kwa beach. Oh.
Most, kuna zingine saa zimesimama and all, but most People tunafanya bad things together.
But most. Juu wenyewe by the way.
But the moment niliona jamaa mwingine zile unasikianga inakaa meme lakini sio meme. Jamaa kwa airport nilicheka, akasema so mambo ya video call imeisha. So madem, msijaribu kunipigia video call, msinipigie usiku, naenda kwa bibi yangu.
Yeah. Na hizo macalls mziwachane nazo, nenda kwa mama.
Yeah. So watu sema relationship za Doha zinaishianga pale Hamad. The moment ume board hapo hivyo ukiingia mtaa, wengine una block, unanyonga, una block nini.
No. Yeah. Piga block, block, block. Oh, by the way, ataenda kuharibia ndoa huko mama yangu.
Yeah.
Naanza kuulizwa ni nani anakupigia pigia hapa.
Yeah. Alafu unajua even a normal call inaweza ku at least unaweza justify, huu ni friend ama ni, lakini video call. Video call, unajua what it takes to call someone on the video. Wewe uko na beshi yako, si ndio?
Yeah.
Unaweza video call hivyo out of nowhere.
Zi, wezi.
Exactly. So ukiona msana ku video call, it means ni msee umefikishana mahali, unaona?
Ah, kuna mahali umefikishana ndio.
So kuna mahali umefikisha.
Juu by the way, unapata msi hata kama haudi hata naonanga. Saa zingine huyu hatujuani, haudi haiwezi.
Inakaa weird, hatujafika hapo kwa kupigiana simu.
By the way,
Tunaongeanga tukiwa kazi nini nini, but after job mbona unipigie simu?
za nini ma video call na manini?
So inakaa weird. So I would say kuna so mabeshte yake alikuwa tu wasee wa Mng'ei.
Hey, by the way.
I mean, alikuwa nakata Mng'ei msee, alikuwa na mabia huko.
Form weekend. Yo kata mungei. Ya, mi niliwahi ndio nimjue vizuri, ndio na tu sijui alikuwa na kisdem, alikuwa na mdara live.
Alikuwa
Hiyo ndio niliwahi sasa kaenda sana kavida fulani.
Kuna
So, but mama yangu.
mi nilikuwa nasikia kangu nafikiri ni ule wetu.
Kuna siku nimemuuliza msee wenyu mmemwachilia tu hivyo.
Sasa na si wetu waingiangi TikTok.
Anauliza mtu gani? Ambia hai. Ambia niliona nini? Ambia usiachilie kijana hivyo bana.
So and something else naweza taka to discuss ama unipatie your views ni naonanga sana hii story ya money is everything, money can buy happiness and all this.
Sikuame.
So what's your take on that?
Yeah, I mean, it's not everything. Kuhusu yeah, inaweza, but sometimes hii do itakuja ina attractingi wase unnecessary.
But can money buy happiness? How?
Unaona? Unaona kuna wale wase niko sure like niko nayo masina tuko tu sawa. Unaona? Tuko tu sawa, tunafaa tu vitu zetu za kawaida. Ikiwa tunaweza kujarate kidogo, kama hatuna tunakaa. Naweza come through, naweza come through. Lakini sasa ikiwa niko nayo ita attract tu watu unnecessary. Ni wewe tu unatoboka, unatoboka. Na pia is see everything. Na unapata bila niko sawa, ikiwa niko sawa. Yeah, na juu pia kitu ingine mnaonanga ni si exaggerate life.
Yeah.
Ikiwa ni sawa, nitabuy whatever nataka. Na kama haiko ni sawa, nitaenda na yenye iko. So mi naona si everything.
So yeah, kuna hiyo aspect na pia kuna peer pressure, cause kuna se especially madem ndo waga wanafeel pressure sana. I don't think wanaume kama tunafeel hiyo pressure ya lifestyle sana, cause madem unajua si waga logic, but wao ni watu emotional ama hizo feelings, mtu anataka kulive the moment, unaona? So unaona msee anafanya vitu zile Musira hataki, so na anapata pesa, unaona, and you think this person is living very good life, ako is happy and all these things, unajua.
Napata by the way.
Again, highlights, cause people will show off the best moments of their lives, but they don't show the pain sama behind the scenes, whatever wana go through, unaona?
Yeah. Yeah, by the way. Whatever wana go through. But then ndio hata wapate hiyo do.
Kama sahii niende one of the best hotels, nipige picha alafu niweke kwa Instagram,
But then nako ka view pale unaona ocean.
But maybe kwa nyumba sijakula hadi, unaona?
Yeah, na tu hapo by coffee ya so juu hiyo tu view.
So that pressure iko, and Because watu wanaona huyu msee anaishi life fiti, ako so happy because ako na pesa. But now let's talk about people with real money. They will tell you money is not everything. What money does is, ukiwa na pesa yako, you have peace. So you can say money buys peace, ama inaweza kupatia hiyo peace, but it can't buy happiness. Yeah, that's my take though.
By the way, It can buy the peace but not the happiness.
Yeah, unaweza kuwa peace vile umesema, kaa wewe kama iko ni sawa, kama iko bado
Sawa. Ni sawa,
uko tu sawa, but kuna msee mwingine like behavior yake ina fluctuate depending on the wallet.
No. Leo do zenye ako nazo, by the way.
Akiwa na pesa amechangamka, kama hana ako so stressed.
Unacheki mse anaweza notice hauko fit ni nini.
Hauko fiti.
Juu by the way do man, Juu hiyo ndio kitu.
So it's more of the peace thing than the happiness.
Juu wenyewe do, happiness hiyo
Unaweza kuwa na hiyo pesa mingi yote but uko na terminal illness. Tell me, are you happy?
Tena wewe hiyo.
No.
Hebu mama, alafu uziache zote.
So ziache.
Alafu unajua mio ndio kitu.
Unajua pesa ya kuachwa huwaga inatumiwa vibaya sana na wenye wamebaki.
Aya, kwanza after mazishi hivi, nani ako na account? Zilikuwa ngapi? M-Pesa iko na do, tuende kwanza tukunywe hizo leo.
Kwanza anaanza kushika mashati hapo hapo.
Wapigania do yako mbaya sana. Na wasi hui misuse vibaya sana.
Sana sana sana.
Na sio wewe umejikazia. Si ai ni mi imagine maana ti Kibaki alisonga Moi mama yangu huyo do.
Manze, yeah.
Na hata amuweki hapo. Na for like 20 years nimeishi kuihustlia. By the way, do wenyewe si everything.
See everything, yeah.
Manze unakaa place tu unatulia. But hata ile story ya kina nili ni bamba. Ya Sheri na ule boy.
Yeah.
Aliuliza, hiyo do kuhamahama na nini inatokanga wapi? Content. Huyo boy anaitanga aje?
Kabugi.
Nikabugi kasikia, content yako inalipa.
Nikasema kali reservice au ka video after udem ku.
After hiyo vida, juu by the way wenyewe.
But uliona?
Yeah, nilicheki. Huyo mdem.
Na mbona sasa mi nashindangwa naona ati so and so amedecide kuunite Kenyans. Mi siko united na nyinyi cause I never got the video.
Au hala nini?
Walai sipatangi kama hata za umse alikuwa anaitwa Egonga sikupata.
Gonga na zili.
Sina connection bana.
Na zilikuwa mingi mama yangu. Unajua siku hizi Telegram lazima ulipie robe.
So sikuwa sasa ukidownload Telegram wakati kitu kama hii imehappen, unajua inaambia contact zako. Alex joins Telegram.
I have joined Telegram.
So watu wanajua amejoin akaona zile video.
So kila msee amejoin. Nilienda kujoin siku ingine.
So siyuko Telegram.
Nikaona inaniambia nilipe.
Kwanza ina announce kwa watu wa ofisi wote.
Yaani umejoin.
Hey, Joji, Joji, kuna kitu ina trend.
So kila mtu anajua Telegram ni
Nilisikia watu wakiongea, sikuiona. Mr. Kibe mwenyewe akasema alipiga ka dry run kwanza.
Yeah.
Alafu sasa kaanza in depth, in detail kuanalyze.
Akasema ni kuma kunjufu hiyo anaipiga dry fry.
Nasema ikiwa safi inaitwa kitten.
Tikite. Kibe.
Ikiwa hivi hivi ndo kinywero.
Ajubele sibe inasemekana dem msafi.
Basi kuiona, sitaki kuiona 'cause nonsense.
But sasa huo boy yenyewe hiyo reaction ilinibamba. Yenyewe alafu tena hiyo video yenyewe unakuwa nilikuwa na doubt, nilijua tu.
By the way.
Juu pia unajua hiyo kutuambia ati kwanza unajua mimi ni dem. Sasa wewe ni dem? TikTok ukienda live tukifanya nini unaweza huwezi enda live na mimi, mimi ni dem. Kakuwa like wewe ni dem. Alafu sasa later on by the way ndio
But they hawafanyi content pamoja anymore.
I think wafanya. I think ni kuna niliona wanafanya sijui zinaitangwa activation zenye before hii scandal itokee tulikuwa tumewapea job. So hataki kujua, mwezi tuambie mtapiga hii job. Juu sasa sisi tulikuwa tumesainiana contract, unapiga hii activation. So I think hiyo ndio kitu niliona wanafanya. Sijui ilikuwa ya bank gani.
But now mimi nikikupatia kazi na scandal kama hiyo tokee, do you think naweza kubali brand yangu iko associated na wewe?
But sasa hizi skits huku nje unajua siku hizi I think unajua negative ama positive inawaka. Publication inaitangwa ikiwa negative ama positive. Page yake numbers ziligrow. Akienda live Wase wanakuja mbaya.
People are wicked ama ni nini? So mnaenda kuangalia ni mi namuona hapa hata kwa Nairobi Gossip, I'm like, how can I stop seeing this?
Sasa unaona ukicheki namba zake zimedouble. Ati nitaachaje?
Ah.
But unacheki zile namba zake za TikTok zimedouble. Viewers zikadouble akiwa live. Sasa hiyo kampuni wanakaa ni aje? Weka product yetu hapa. Jipake pake lip gloss yetu, sijui nini.
Yes, yeah, I'm not buying. I'm not buying.
So inakuwa ni wasee walinini join sana. So I think ile yenye pia walimsearch sana, huyu dem ni nani? Unajua literally nilikuwa nishaanza kumsahau. Nimekaa bila kumuona.
Yeah, mi nilikuwa namjua Kabugi.
Yeah, alafu lately ndio naona aya ametrend.
Nah, I think at some point I'll because I don't follow anywhere. Wow.
Juu hata na Baha. Manze Baha, kitu inaniuma na story ya Baha ni niligrow nikiwatch Machachari hii umbo na ilikuwa na
Ah, huu ni fala. Bana. Na hiyo machachari yote bona walitake hiyo direction.
yeah, hiyo Machachari yote sijui watu hiyo walifanya nini.
Vijana wengi.
Juu man nilikuwa hadi ngoma ya Baha, Baha ni bahati. Ya umbo eh. Sasa nilikuwa like
Madem ndo hawako vibaya, wanafanya fiti, but Baha hao wengine alikuwa anaitwa Almasi
but Almasi Fatso alienda wapi? Ama ni yeye amekuwa Kinuthia?
Bulia mtaa sijui kabda.
Fatso alienda wapi? Ama ni yeye anakuanga Kinuthia?
Oh, Kinuthia.
Unajua pia maboi wote. Govi naonanga kwa acting ni nini?
Yeah, hayuko vibaya kijana, but
Stella namuonanga TikTok sometime ako fiti bado ni dem, lakini sasa Almasi na Bahati mama yangu.
Nakaa Tahidi High.
Man, but they taidia nayo. Hizi vipindi tulikuwa tunaona mama yangu.
Tahidi High, eh.
But I think hiyo kitu ku maintain ilikuwa ni tricky. Msi OJ alikuwa mkali. OJ alikuwa mkali.
Wazee alikuwa actor, bonge la actor.
Man. Asijui mbona hakuwa hii nini tena.
But discipline pia, discipline pia. Ukiangalia ase kina Abeli, ukisikia story yao,
Pia mi udhani
they were disciplined.
unaona hii imekosa kujipa sasa. Unaona hawa wase wengine wote akina Phil, akina Abel walibaki tu within Nairobi.
Yeah.
Wanajaribu jaribu. I think OJ alienda sijui wapi.
Kuna mahali nilienda mazishi Nyeri tukapatana huko.
Na OJ? Aya. Juu hiyo kuenda ati kutoka sasa umetoka hawa senye mlikuwa na wao inakuwa ni tricky. Juu unaona sasa?
Kuna siku pia ka video kake kali spread akiwa kwa Baesa hapo akisumbuana na waiter.
Unacheki sasa. Na sasa si within Nairobi.
Ni huko Gishagi sasa unaenda kukimbizana na mademu wa huko.
Yeah. Yeah. So inabaki ulienda Gishagi kudu nini? Ungebaki tu huko mstruggle struggle. Juu unaona kina Abel walienda kuna ile programu ilikuwa KTN, ilikuwa inaitwa nini? Hapa kule news.
Hapa kule ya.
Nini nini unacheki? Bado hapo hawezi kukosea mahali.
Yeah.
Utaenda hivi unajifix, tunakujua already. Bado ukiondokea uende chini ya maji mama yangu. Msee mwingine anakama na mnaisha hivyo.
Chicha Kilunda pia akaenda huko Kathiani kulima.
Kilunda aya.
Mweposi alikuwa anaitwa, nilikuwa namuona juzi hapo akieleza story yake.
By the way. By the way, hadi wale wasi walikuwa bigi by the way. Pia ule alikuwa Prince, I think alienda
Prince I think yuko bado, kuna masho fulani huwaga analeta.
oh, alikuwa Martha Mambuda.
Buda Tembo.
Tembo. Acha Tembo. Kuna ule Martha alikuwa nani? Alikuwa machoni.
Miss Gatia.
Ni Miss Ngati.
Yeah, pia aliingia kwa madre sana, but I think alijikubali akaanza kukam tena.
Mimi nadhani hiyo fame pia ni mbaya. Alafu ni fame haina ile do.
Mbaya kama unajua, that's the thing, fame haina do and you start living to people expectations, cause for instance tuseme tu kupanda kwa mat, unaingia kwa mat na wewe ni msee tunakuona pale Citizen ni kila Tuesday, so unaanza kufeel ai, hapana, acha nichukue cab.
Yeah. Aje.
So place ungelipa mat, so unaend up kulipa cab thao, cause utaki wasee waanze kukuangalia in that way, ai, huu ni celeb anapanda mat aje?
Shit. By the way,
So I think wasee wanafaa kuishi kwa means zao, unajua, don't maintain manze.
By the way, una maintain tu the same lifestyle. Sijapata hiyo do, yes, unaniona kwa TV lakini jo wewe nifungie jaba ya chwani. Nifungie mimi sitajifungia.
Si ndio?
Juu sasa man hawa si wote sijui ni nini. Juu by the way hiyo kitu ili affect kuna wasi wa bigi na hawa watoi.
Sana sana.
Man hiyo story ya Bahili ni umuhimu msee kai hatukuwa tunapita na machachari. Hadi wakadinali Monga akakutu machachari hapo. Tena tuone yeah, alafu ule dem yake akija akasema ati sasa ni vizuri umejionea mbona marriage yetu hainge work.
Sasa watu wakashindwa, so unajaribu kusema nini?
But pia dem yenyewe alikuwa na scandal. Kuna time, if I'm not wrong, ashai unite Kenyans, right?
Dede mwenyewe, kuna siku ame kuna de siku ame unite.
Ashai wa unite. Nimekwambia mi sikuangi united. Nikisema so and so unites Kenyans.
Ni juu ya research, hata hatupendi kuzia, ni research. So I think lakini sasa tuseme yeye alikuwa na pia hiyo stuff hiyo ilikuwa wakiwa pamoja, I think, na hiyo ndio reason wakaachana.
Yeah, ni connections.
But sasa pia dem alikuwa naiput ni kama mi nilidiscover huyu msee upigwa kuni, ndio maana nikajitoa. Unaona?
Walai.
Ndio maana akasema mmeona reason marriage yetu inge work. Na ndio maana mi nikajitoa.
But huyu kijana ni 1GB.
Sasa
Sasa anga tafuta mtu kama Kinuthia.
Si utafuta msee kaa Kinuthia. Sasa dem mwingine pia akasema kuna siku anapitia simu ya boy wake akapata Baha amemtumia nudes. So akashindwa mbona huyu boy ametumia huyu boy mwingine nudes. Unaona? So akashindwa sana. So na hiyo ni before akaambia watu, lakini wase hawakuamini.
Man, kwani tunaishi era gani msee?
Wase hawakuamini. So nikacheki huyo demu yake alidai hivyo. Ati mnawacheki reason hiyo marriage ingewaka. Kisa nikafikiria man, mama buda ziko huko nje mtoi.
Shit. Mtoi atagroaje? Cause hizo vitu ataziona tu.
Alafu sasa shida na shida ni mtoi akigrow mnatuonesha kwa online kila saa. So atakuwa bullied tu na hizo stuff. Hata better mkijua nyinyi mko na hizi ma stuff, mtoi msishindanie naye online.
Yeah.
Acha tushtukiange baadaye huyu ni mtoi wa Baha, huyu ni nani.
Si ndio?
Jumanze jo mtoi ana grow online. So kila mtu anamjua. Hawezi jificha anywhere.
Kuna seuishi life private sana na ni fiti cause what people don't know they can't destroy.
Haujui mtu haujui wife yangu. So hamtamuattack, hamta nini.
Yeah.
So hata mkiwa na issue na mimi, wao hatamuwajui hata mshinda nini.
Yeah.
So mimi hata nilikuwa nafikiria hata wife ya Sifuna ni mnani. Hata watu wajui.
Manze, watu wajui.
Unacheki. Unless maybe sasa aende akuwe kitu yenye ina need first lady aonekane ndio.
Nilikuwa asubuhi asubuhi hapa, mi ni fan wa Redsan sana. Sidhani kama kuna interview yake nishaikosa kuwatch. Hizi anaendanga NTV, ma radio nini nini.
Ule mwenye walifungia, si KRG alikuwa anasema alienda interview akakataa kumpea chance. Akaambiwa na Amina, Redsan alisema asipewe chance. I think KRG wako na ngoma na Redsan. Wakaenda kuipromote NTV. So kwa hii interview Amina akaongea, Redsan akaongea, yeye kwenda kuongea ikaenda break, alafu akaambia tuke. Sasa kwani siongei, ngoma ni yetu. Yeye alikuwa ameteta aje. Endelea pole.
KRG, siwezi mwamini. KRG just talks for the sake of talking. So asubuhi, so I think nilipatana na kuna dem fulani waga fan yake sana, anapiganga ngoma zake, na hata ukiangalia latest shows Redsan ameperform, dem waga hapo mbele. Hata kuna time alimchukua akaenda naye stage. So I think nilimpata hapo akinini, so kafungua, so sinile ku so nikaona saa anaulizana, I think ilikuwa radio fulani, wanaulizana who is Redsan.
Na ku scroll scroll.
Hakuna mse anajua shit kumuhusu. Yeah, kuna see wale wametoka street moja South C, wanasema huyu msee tumesoma naye, but wase wengi they can't tell ameoa, ako na watoto nini, unaona?
But hamwezi touch anything, But hata si wenye tunamjua tu na mangoma Redsan tu na hakuna shit ingine tunajuanga.
But huwezi jua familia yake, huwezi jua anything. So mtu kama huyo it's difficult sana ku take another example Churchill.
But by the way pia.
Utasikia tu akisema Mwongeli hapa, Mwongeli kwa redio na King'ang'i, lakini hujui.
By the way hujui. Na by the way na hiyo time yote amekuwa kwa TV, kwa radio.
So, ni fiti sana.
By the way hata huwezi sema ni mtu wake, wife yake ni huyu.
Ni fiti. But ukileta toi, I mean, kuna time niliona hii time, mnajua Terence na bibi yake vile ase wameshikwa kwa attack. So kuna mse alicomment
Jonas Terence. Ndo Jonas, uko na Jonas kwa nyumba.
sijui hapo. So alikuwa ameweka picha tu na mtoi wake, alafu msee manze comment sijui mtoi atakuwa mnono.
Yeah, shit.
Back, I think Terence ndo alihighlight hii comment akasema msee lazima nitamtafuta. So unaona kuweka watoi kwa limelight Not, yeah, inaweza muaffect, yeah, ana transfer, yeah, anaanza kuitransfer, inaanza kureflect kwa watoi.
Msee ana transfer hiyo hate tu kwa watoi. Mzee inakuanga mbaya.
Of which si poa, whatever hiyo body shaming and everything, but over the period of time nimelearn kuna kitu inaitwa shadow projection. If utasikia msee akikwambia, "Hey, msee umekata weight sana," issue si wewe, issue ni yeye.
Issue ni yeye.
Ako na vitu zake zinamsumbua, maybe apendi vile yeye ni mnono, ama apendi vile anaweza kuwa pia yeye ni mkonde kukushinda, alafu anakuambia, "Hey, msee umekata weight sana, why is it bothering you?"
Oh, so fears zangu ndizo na ku project ya kwako. Na nikwambia ni by the way unapatanga unapatanga wasee wako hivyo eh?
So yeye ndo ako na issue na yeye mwenyewe, but sasa anataka kui tunahitaji like kwako sasa.
Kuproject sasa kwako sasa.
So wewe msee akikwambia you are not this, achana yao, ni kama uniite fala, mi najua mi si fala.
Na kuacha na kuassume tu.
So wewe ndio fala, but sasa unataka hiyo ujinga yako and everything
Transfer tuanze kuargue sasa.
ikuwe ni kama mimi ndio, yeah. So that's it. So msee ni mnono, ana shida na mwili yake, so mbona wewe ndio kumwambia umenona vibaya,
Yeah, na au msee umpei dishi shit nini.
umekata vibaya, unaona? So aga ni what is going inside you, sasa unaanza
I don't na project hizo fears kutu mtu mwingine.
exactly, kwa watu wengine.
But man, watoto better kukaa offline.
Yeah.
Usiwaeke. Juu hata man, hata shule mtu anakuwa bullied na hizo mastori.
Wanakuwa bullied, yeah. True.
So msee nini ingine? So unaona Iran wametulia, hata US hawajawataka of late. I think wanasema tangu weekend yote wajapigwa. Hata wao wanashindwa rada. Na lakini na Trump alikuwa amewaahidi tunawamaliza.
Alikuwa amewapromise, eh?
Yeah. So, lakini hii vita
Lakini wale wasee pia ni wabaya.
wala ni ngori.
Ni ngori.
Since wamekuwa ready for, ni kama walikuwa tu wanajua.
Wamekuwa ready.
Jua wase yani Trump alikuwa anasema siku 2-3 tutamaliza.
Yeah.
Hata tunaitisha budget. Saa hizi miezi kama 3-4 bado hii vita inaendelea. But by the way hiyo
Wanaambia tukuogopi.
hata kama tutashinda but hamtatushinda.
Yeah. Yeah.
Acha tukue tu stubborn hivyo.
Haitakuwa rahisi. Yeah.
Haitakuwa rahisi. Mkitupiga tunausha ka drone kamoja kana land mahali kwa airport, mahali kwa mafuta, narudi.
But unaona hiyo now the problem, wenye kando ndo tunaangukiwa sasa.
Sasa hiyo ndio nini?
'Cause sasa wakianza kupigana wanaanza kupiga huku. Unasikia sasa mambo ya airport zimefungwa, wasee hawezi travel, wasee hawezi enda kazi, tension tension, so inakuwa ni mbaya.
Man. Yeah. Kaeni indoors.
War at all times inaletanga destruction. Yeah, hakunanga siku utaisikia unless ni ile war ya fighting for independence, of which pia independence itapatikana, freedom or whatever you are fighting for, but at a cost.
Mbaya. Hata cost itakuwa.
Wasee watadedi, property itaharibika, economy itaenda vibaya, so si fiti.
Yeah. Utarudi nyuma kidogo.
So it's always good for leaders to have dialogue in such cases.
But hii pia
Alafu wao waga wamejiweka vizuri, time kuna pigana wameji like secure.
nani ya Nani leaders? Ah, hey, hey.
So sisi ndio
Sisi nyinyi ndio. Wewe nikatext, wewe usitoke kwa nyumba, kaeni msiende kwa dirisha, kaeni kwa nyumba.
kaa kwa nyumba, usiende kwa
Hata mi worry yangu kuwa if italand kwa hii nyumba. Niko ndani ya hii nyumba.
Niko kwa hiyo nyumba ikuja kupiga hapa juu.
Sasa hizi ni gani mnasema tu tukae kwa nyumba? Cheki venye hawa wanavaliwa, mama yangu, huku ni wapi?
Huku ni India. Ndio
Ah, nini wana protest wase?
Kamlesh Pattni, Syria.
Netflix. Inaitwa Netflix, hata si Netflix. Oh. India kamenuka, youth wame nini, wanataka resign. I think wanasema resign. But Modi ata resign, huyu msee z. So nini, I think pia US itaki kuoneshana imeshindwa. Israel pia wataki.
Wameshindwa lakini hawataki kuonyesha, yeah.
Wataki. Israel wataki kuoneshana. Juu yenyewe Iran walikuwa ready.
I think na hiyo cooperation ya Russia na China, wanapata drones manini. Hizo missiles ni mingi. Mlikuwa mnatafuta nazo nini?
Yeah, ni mingi, ni mingi manze.
Hao sasa wameishi kubomb. Kila saa anatuambia nimemaliza nuclear yao. Missiles nimelipua zote. Ndege kidogo kidogo zinarushwa. So unashangaa man, hawa sasa walikuwa ready mbaya. And I think hiyo ni fiti. But I think since I say
Lakini US pia kuna tabia mbaya.
Yenyewe
Wanaingiza mapua kwa biashara sio zao.
kila place, manze Libya, Syria, Sudan, yani kila country ni US.
They want to control, yeah. Yeah.
Ni country yote iko messed up. US ndio walianza.
Kenya wametuletea Ebola huko.
Kenya sisi nao ndio hao. Unacheki sasa tena. Whether hiyo stuff sisi hadi tunakataa, tuna protest na ilijengwa na ikaisha. Yenyewe gavani ngori.
Yeah.
By the way,
Ndio wakwambia another reason to vote this guy out. As a president, man, you supposed to respect the constitution. But kama uheshimu wana defy, yeah.
So by the way, shit kama hiyo hafai kukubali bila participation. Unaona? Tunafaa sisi tu participate. Mnataka tujenge hii facility. At a point inaweza tusaidia, mnaona aje? Hamtaki ni sawa. Pia country nyingine do.
Na Duale ni CS wa nini?
Health.
Health. Msee ongea vibaya.
Hata umeisikia akiongea stories za health? Hata huwezi jua ni CS wa health. Huyu jamaa mtako sana.
Ni najua ni hiyo time ya elections. So hiyo tribalism imeanza.
Ah, mba ya mafisi.
Na huyu msee ni kwanza sisi hatupendi kabisa.
Ai, ai. Kwa nini alisema pigeni Machakos, Al-Shabaab simpige tu Machakos.
Ni yeye alisema, haikuwa yeye but ilikuwa tu Msomali.
Ah, hawa ni pale Malin.
Hiyo time ya time Westgate inapigwa. Ilikuwa Westgate.
Ai. Ati msikuje Isli.
Asema msipige Eastleigh, endeni mkapige Machakos.
Hebu niambie sasa hizo ni gani? Basi unajua huyu msee hakuna.
Ngamia zake huko Kitui. Akasema hizo ngamia ni important kuliko watu.
Na huyu msee kazi amepewa hata afanyangi.
So such, alafu msee kama huyo anaongea hivyo and still
Ako job mbaya.
ako job. Sa president anasemaje is not doing anything. Ajua hata unafaa kumuita mwambie yo, sitaki kusikia remarks kama hizo.
Yeah. Ni aje?
Ile kuunite wase and all this as a president is your
At least the more na try kuoneshana niko nataka tu unite kila mahali, nyinyi ndio mnaenda mnaharibu.
I think time ya Moi hakukuwa na such remarks towards certain community, aungeongea.
Hapana. I think Moi alikuwa kulikuwa kubaya.
Moi angekwambia rudisha hiyo Land Rover. Unasikia alikuwa anakufutia.
Nasikia msee uvutwa job ugogo unaambia ni aje?
Ulienda na Land Rover gava unarudi na Uber.
Guy quick fast. Ushavutwa job, enda home.
Unaanza kusema hebu nisongeni hapo. Gari imechukuliwa, bendera ikashukishwa.
Ai. Makarao ameenda security. Do I think hii pia nashuku.
Na hiyo discipline it's very important. I mean, huu mzee anaitwaje youth leader huu wa power.
Hata
Alikuwa anaambia, alikuwa anasema president akuwe dictator but not to us.
Oburu.
Anafaa kudictate cabinet yake. Unaona?
Afa kuwakalia mbaya.
Kuwakalia, but sasa hata wakalia kama yeye pia anakaa wao.
By the way, kama yeye mwenyewe ukuja tu pia anaongea hivyo hivyo tu. So pia wao pia anaona kama huyu anabonga hivyo, si tukibonga tunamsupport.
Such yeah.
Na hata initial unajua ti hawa wase wafai kwenda campaign mahali.
Yeah.
Nyinyi ma CS msikuwe involved na stories za campaign. Juu hata hamko elected, nyinyi ni mmepewa job, msikuwe involved. Lakini ma MP hao wengine wanaweza. Lakini nyinyi wenye ni cabinet secretaries msikuwe involved na politics. But hao ndio hao huko. By the way, huyu msee hata SHA sijui kulienda aje. Nililipa once hata sijailipa tena. Jana niko like yeye mwenyewe abonge kuihusu.
Mi sitaki.
Wewe unajua ingekuwa inafanya ingekuwa na isel. Lakini yeye haisel. Yeye ni kuja tribalism, mafisi, sijui nini, yai wote.
Yeah.
Mbadi huyu jamaa.
Nasema Kikuyu ni mafisi.
Yeah. Huyu mzee sijui nini.
I'm so ongea vibaya. Yeah, he doesn't deserve to be there. Huu ni msee tu anaweza gonganisha wasee haraka sana.
Ah, mbaya. But that I think education qualification zao hazikuangi ziko sawa. Lakini ile yenye ukiweza kurun mouth vizuri ku MP, unaweza pigia president campaign vizuri, umechaguliwa tena na kuaminia, unaweza pull crowd.
So unajua mtu kama huyo anaweza pull crowd northeastern, anaweza influence yote cause people huko wana view kama kingpin. So kingpin kama ako kwa hii chama pia sisi tunaingia.
Sisi tuko hapo.
Yeah.
Na huyu ni mtu wetu.
But Still pia sisi kama wananchi hatufai kuwa hivyo. Tuna follow kingpin. Kama anatu mislead, at least we should have our own voice. Yeah. Mi siwezi fuata msee blindly.
But I think ni tukicheza na shida yenyu ni nini? ID. Hiyo ndio nitacheza nayo. So suna ID, unataka ID na wapull na hiyo.
But inaitwa hizi recent elections zimeisha, by elections. Wasa walikacheza, walipewa mattress and everything, but they voted mahali wana.
Guy. Mali interest zao naona huu msee.
Yeah, exactly. So mtu pe ID ni sawa, but at the end of the day mi nitacast vote kwa ule msee na feel ako na interest zangu kwa roho yake.
No. By the way, kila kitu ja, by the way unacheki huu msee, kuna interview nilicheki mwenye alishinda alikuwa anasema kitambo hakuwa anakata, alikuwa MCA akashindwa kurudi 2022, unaona, but president akamwambia usijali, nitakupea job, unaona, so akakuwa amerelax, hata kama hajawin ni sawa.
Yeah. Yeah.
Na msee chama ingine ikashinda hiyo MCA, akakaakaa akatangi, president akaenda akarudi kuambia watu asante mlinichagua, na huyu kijana wenyu sijamsahau, bado nakupea job. Governor haya sawa, akaenda akarudi, hajapewa job mara ya tatu sasa. Kutoka hapa kwa nini ujinga, kaanza kukata pole pole. So sasa watu hiyo alikuwa anasema sasa hata mostly the reason wase walikuwa wanampenda ni huyu ni msee wetu hapa mtaa, tunajua anajua shida zetu na tunajua tutamtoa wapi.
Yeah.
Lakini huyu msee mwingine alikuwa mafutani mbaya, alikuwa sijui nani kwa ofisi ya huyo MP. So wase walikuwa like huyu tumemuona alikuwa hapa, so anaelewa mashida zetu za hapa.
Yeah. Na inatakanga hivyo, msee kama MCA ni msee unamfikia ukimtaka, lakini si msee anakaa Runda alafu anakujanga once in a while.
Yeah. Ai. Ni
MCA inafaa kwa hata msee naenda kuomba sukari kwake asubuhi.
Kukua kuna ngori ni aje, oya jo hapa ni kubaya.
Unamwamkia.
But ndio ufeel zile shida tunapitia, kama hapa barabara ni mbaya, huyu msee tunakuza buda rada.
Yeah. Yeah.
At least hata nikishiku naweza waambia nimeweka lakini ndio haijatoka. Sijatoka bado, unaona. Lakini sasa uishi huku utatuambiaje? By the way hiyo ndio kitu.
But hata inafaa kwa hivyo, hata MP ufai kuwa MP wa area alafu unakaa Nairobi. We ni MP wa Northeastern unakaa Nairobi.
Utaijuaje mashida za watu wa Northeastern?
Aje sasa?
Huwezi nini?
Unajua vitu zingine they don't make sense, and hizo ni vitu sana wasa nafaa kuangalia.
Juu tunaona unatutoka, unajua shida ziko huku na unatutoka.
MP wetu ni lecturer sijui Nairobi University.
Bado ni lecturer.
Yeah, if I'm not wrong.
Shit.
So huyu msee niambia atakujanga home lini
Hebu niambie hata kuja kufanya kazi lini?
bana?
Hakuna shit anadu.
Ama so means most of the time ako Nairobi.
Sasa
Yeah.
President akikam ndio wase urudi. Mnamuwelcome nini nini. Akienda mnaenda na yeye. Next time ni ya campaign mnakuja mnapiga vipindi kuambilia nini barabara ni nini, but unapata hakuna shit yote wanadu.
Yeah.
Ni matako tu. So hiyo ilikuwa iko fit.
True.
Anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment.
So yeah.
Funga mtu wangu.
Bana jo. So tumerudi vile tulisema tukianza, tumerudi at least tutakuwa tunaachilia kitu.
Yeah.
Yeah, na pia kama kuna msee ako na story anaweza taka kama hapa tupige story.
Yeah, we are back.
Tulisema story hatupige hapa ni za mapenzi.
Silete stories.
But story za kuchanuana, kusaidia wasee huku, anything that ita, yeah, welcome, reach out.
Oh, we come tupige At least.
Namba utaweka?
Yeah, iko namba iko hapo kwa bio pia.
Yeah, namba.
Email namba iko hapo kwa bio pia, yenye itakuwa imepita hapo.
Yeah, email, yeah.
We reach out tutachekiniaje.
So welcome, tupige story.
Bigfoot manze pitia.
Bana, Bigfoot, karibu sana jo. Uli reach out time fulani but tulikuwa vacation.
Sasa hizi takushtua jo.
Tulikuwa likizoni, so ukipata time we come. Yeah, mafans wenye ako around.
Lazima jo. We pitia.
Kama hapa tuchanuane, au sio?
Yeah, ndio hiyo sasa.
Wagwan.
Haya, like, subscribe and comment. Eastside hapa.